Salimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji Jean-Pierre kutoka katika kanisa la Edeni Bujumbura, Burundi. Nawapenda na ninaamini mko wazima. Ujumbe wa leo umepatikana katika kitabu cha Kutoka 3 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kichwa cha neno kinasema fuatilia maono ya kimungu. Hizi habari ni habari za Musa alipotoka Misri, anakimbia akafika Midian, na huko akafika kwa Jetro, akaoa mtoto wa Jetro, na Jetro akampatia kazi ya kuchunga kondoo zake. Katika kuchunga kondoo huko porini tu, alifika fasi akaona kijiti kinawaka moto wala kiteketei. Akajiuliza ni jambo gani ile, akasema nitageuka nifuatilie. Ile kugeuka kufuatilia moja kwa moja, Mungu akamwita na akakwenda. Ujumbe wangu unasimamia pale kwa sababu nataka niseme fuatilia, fuatilia maono ya kiroho. Alipofuatilia Musa, habari za kijiti zimezimika, zikaingia habari zake. Mungu akamwambia kwamba nataka kukugeuza, hautachunga kondoo tena, nataka uende kuwatoa watu wangu Misri kwenye utumwa. Angalia jinsi Mungu ameinua maisha yake moja kwa moja kwa juu ya kufuatilia tu maono. Mungu akainua maisha yake. Na mimi nasema fuatilia maono. Leo Musa ana jina la ajabu katika ulimwengu. Chene huko pale akitosheke bado, wewe unaona kama umeridhika jinsi ulivyo, lakini Mungu kuna kitu kizuri ambacho anahitaji ukuingiza ndani. Hivi fuatilia maono tu, fuatilia maneno ya Mungu, hapo utakutana na Mungu, Mungu atakutendea makuu. Ninakuona na habari nyingi za kusema kama nimekwisha kuona hivi, nimeshangaa, mahubiri yamenisisimua, nimepata ndoto fulani ya kimungu, mhubiri fulani amesimamisha viwete. Lakini kwa nini haufuatilie undani? Vile unaona vyote ni Mungu amekufuta tu, Mungu yuko nakuita. Na ukifika zile habari ziliona zitakuwa zimezimika, Mungu atakuwa na mpango na wewe. Mungu aliingia mpango na Musa. Kwa hivyo maisha yako yatakuwa mazuri tena zaidi. Mungu aweza kufanya kitu cha ufikirie kuwa. Fuatilia maono ya Mungu, alafu utafika pazuri. Mungu anataka kukutumia, Mungu anataka kukutengeneza, Mungu anataka kukuinua, Mungu anataka kukubariki. Lakini sababu hayo yote yako natokea maono huku na huku, Mungu anataka umsogelee. Tuwe watu wa kumsogelea Mungu, tuwe watu wa kumtafuta Mungu. Nitafanya hivyo, nitachukua jukumu ya kukuombea sana, lakini na kuhimiza na kuhimiza na kuhimiza. Ukitaka ufike mbali, ukitaka maisha yako yabadilike, yawe kitu kingine cha kuweza kujulikana na kushtua katika ulimwengu, fanya hivyo, utaona muujiza wa Mungu. Bwana Yesu akubariki sana, uwe na maisha mazuri. Amen.